Habari za wakati huu, karibu katika Habari Clouds. Jina langu ni Sofia Kesi.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Basi na tuanze kwa kuiangazia habari Tanzania, ambapo wahudumu wa baa pamoja na hoteli mbalimbali jijini Dar es Salaam wameeleza kuwa kitendo cha baadhi ya wateja kuwadharau na kuwafanyia vitendo vya udhalilishaji husababisha wakabiliwe na wakati mgumu pindi wanapotoa huduma. Tibashima Edward ametembelea baadhi ya baa na kuandaa taarifa inayosomwa na Mahija Zayumba.
Ulevi wa pombe kupindukia mara nyingi hugeuka shubiri kwa wahudumu wa baa pindi wanapowahudumia wateja wao. Hali hiyo huwa kero kubwa kwa Esther Sama, mmoja wa wahudumu wa baa jijini Dar es Salaam, ambaye amefanya kazi hiyo kwa kipindi cha miaka 7 sasa. Mhudumu huyo anakiri kukumbana na wakati mgumu pindi anapowahudumia wateja waliolewa kupindukia na wale ambao hawajalewa.
Atakuja labda atakutaka kimapenzi. Atakwambia bwana, mimi naomba unihudumie. Atamwambia naomba hela. Atakwambia a, siwezi kutanguliza hela kwanza. Kwani nanunua nini? Nanunua mwili, nanunua bia. Naomba kwanza ni nani unihudumie, ukishahudumia ndio nitakulipa hela yako.
Kwa Esther, hiki ndio kisa na mkasa ambacho hata kisahau maishani mwake tangu alipoanza kutoa huduma hiyo.
Nakumbuka nilipelekwaga polisi na mteja. Akaniambia mimi nimepoteza simu, nimepoteza wallet ya hela yenye thamani ya milioni 200. Kwa hiyo si haiwezekani, na wewe ndio ulikuwa unanihudumia hapa.
Tayari kilio cha wahudumu hao kimesikika, ambapo taasisi ya Faidika Afrika imekuja na mkakati wa kuwasaidia.
Tunawajenga kisaikolojia kwamba amsome mteja kabla hajamfikia, yani ajue huyu ni mteja wa namna gani. Mwingine anakuja mtaratibu unamhudumia, lakini akishalewa tayari anaanza kufanya mambo ya ajabu kama kumshikashika.
Kuna haja ya taasisi, kampuni na hata asasi mbalimbali kuyafanya mafunzo hayo kuwa endelevu kwa wahudumu wa baa kwa lengo la kuwaepusha na changamoto zinazowakabili katika kazi hiyo.
Naam, shukran Mahija Zayumba kwa taarifa hiyo. Naamini basi kwa elimu ambayo wataipata wahudumu hao ni wazi kwamba wataweza kufanya kazi yao kwa uweledi na kwa uzuri zaidi kuepuka changamoto zinazokabili. Baada ya serikali kuongeza wilaya mpya za Ubungo na Kigamboni jijini Dar es Salaam, uchunguzi uliofanywa na Clouds TV umebaini kuwa idadi kubwa ya wakazi wake hawafahamu mipaka inayogawa wilaya hizo na kuleta mkanganyiko kwa wakazi. James Liatu ametuandalia taarifa inayosomwa na Tamim Adam.
Jiji la Dar es Salaam linatarajiwa kama miongoni mwa majiji yanayokuwa kwa haraka barani Afrika. Ongezeko la wilaya kutoka 3 za awali hadi 5 za sasa linatajwa kuwa kichocheo kikubwa cha maendeleo ya jiji hilo. Tangu Rais Dr. John Magufuli alipotangaza wilaya mpya za jiji la Dar es Salaam na kuteua wakuu wa wilaya hizo, gumzo kwa wakazi wa jiji hilo ni uelewa wa mipaka inayotenganisha Ubungo na Kinondoni pamoja na Kigamboni na Temeke.
Sijui mipaka, sielewi kabisa mipaka ikoje na kama Kinondoni imeanzia wapi au Ubungo imeanzia wapi.
Labda kwenye gazeti wakatucholea kwamba mpaka wa sehemu fulani huko sehemu fulani na fulani, kwa sababu mpaka sasa hivi sijui Tandale ni eneo gani.
Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ali Salum Hapi anabainisha kata zinazobaki katika wilaya ya Kinondoni anayoiongoza.
Kata ya Kigogo, kata ya Kawe, kata ya Mbezi Juu, kata ya Makongo.
Mgawanyo wa wilaya hiyo unafanya wilaya ya Kinondoni kubaki na kata 20 huku wilaya ya Ubungo ikiwa na kata 14, ambapo utaratibu huo utaanza kutumika siku ya kesho.
Cheni, Mbweni, Ruchi, Wazo, Msasani, Bunju. Mgawanyo huu ni mgawanyo wa kiutawala unaolenga kuimarisha usimamizi wa serikali katika maeneo ya wananchi.
Kwa mgawanyiko huo, wilaya ya Kinondoni itakuwa na mitaa 106 ikiwa na wakazi milioni 124,971, huku wilaya ya Ubungo ikiwa na wakazi 932,019 na mitaa 91, ambapo Ubungo inaongozwa na Humphrey Polepole na Kigamboni Hashimu Mgandilwa.
Naam, ni taarifa yake James Liatu ambayo hapa studio imewasilishwa na Tamim Adam ikiangazia basi masuala ya mipaka katika jiji la Dar es Salaam. Wadau mbalimbali wa maendeleo wameendelea kushiriki katika kupunguza changamoto mbalimbali zinazoukabili mkoa wa Dar es Salaam ikiwemo sekta ya afya na elimu. Saleh Masudi ameandaa taarifa inayosomwa na Doto Bahemu.
Kichanga hiki kinalia kama ishara ya kuwa amezaliwa akiwa na afya njema, jambo ambalo ni furaha kwa mama mzazi pamoja na mkunga aliyemzalisha mama huyu. Lakini furaha za kina mama kama hawa wanaojifungulia katika hospitali zilizopo katika jiji la Dar es Salaam huwa ya muda mfupi tu, kwani baada ya kutoka katika chumba cha kujifungulia hali inakuwa kama hivi, ambayo bila shaka si salama kiafya. Waswahili wanasema kila kilio na mwenyewe, na baada ya kuiona hali hii, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda anaamua kutafuta wafadhili wa kusaidia changamoto hiyo.
Sasa tuko na jengo lenye ghorofa mbili lenye uwezo wa kubeba wakina mama 150 kwa wakati mmoja. Na jengo hili linajengwa Amana, linajengwa Temeke, linajengwa Kinondoni.
Hii inaweza kuwa habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini je, ujenzi wa magorofa hayo utaanza lini?
Wiki 6 zijazo kutoka sasa hivi tuseme kwamba huu ujenzi unaweza ukaanza. Ni ujenzi ambao utagharimu kwa makisio madogo kabisa, kila jengo kwa ukamilifu wake kabisa sio chini ya 1.2 billion.
Dar es Salaam tuna watu wengi sana, zaidi ya 10% ya population nzima ya Tanzania iko Dar es Salaam. Lakini pia tuna wenzetu ambao wanatoka mikoa ya jirani wanakuja kujifungua hapa na kupata huduma nyingine hapa. Kwa hiyo kila siku mahitaji yetu yanaongezeka.
Naam, na tuiangazie taarifa nyingine ambapo tunaambiwa serikali imewaagiza watendaji kwenye halmashauri zote nchini ambazo hawajawasilisha taarifa za mahitaji ya madawati kufanya hivyo kufikia Julai 15 mwaka huu. Jerome Risasi ameandaa taarifa inayosomwa na Jacqueline Kombe.
Tangu kampeni ya uchangiaji madawati ianze Machi 15 mwaka huu kwa agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli, tayari uchangiaji huo wa hiari umewezesha upatikanaji wa madawati kwa asilimia 77, ambapo hadi Juni 17 madawati mapya 552,630 yamechangwa. Akilihutubia Bunge la 11 mkutano wa tatu kabla ya kuliahirisha, Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa amewataka wasiowasilisha taarifa za mahitaji ya madawati kufanya hivyo kufikia Julai 15 mwaka huu.
Hivyo bado kuna upungufu wa madawati 112,785 sawa na asilimia 7. Ni dhahiri kuwa kazi iliyofanyika ni kubwa na ya kutia matumaini sana.
Waziri Mkuu pia akazungumzia mkakati wa serikali katika kulifanya taifa la Tanzania kuwa lenye uchumi wa viwanda.
Dhima ya mpango wa pili wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano wa mwaka 2016 2017 mpaka 2020 na mwaka 2021 ni kuanza ujenzi wa taifa lenye uchumi wa kati unaoendeshwa na viwanda ifikapo mwaka 2025.
Kikao cha 54 cha Bunge ndicho kimehitimisha mkutano wa tatu wa Bunge la 11 lililotawaliwa na mjadala wa wapinzani kususia vikao kwa madai ya kutokuwa na imani na naibu spika wa Bunge.
Naam, shukran Jacqueline Kombe kwa taarifa yake. Jerome Risasi kutoka huko Dodoma ambaye ameweza kuwasilishwa vyema hapa. Kama kawaida basi ni kuelekea kumwangalia rafiki yetu Mwewe na kuangalia hii leo ameelekea wapi na kuna nini, kwa sababu huwa anazunguka na kuangazia na kukutana naye mwisho wa siku kunifikishia mimi na wewe. Tujiunge naye.
Watendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ulanga, Mwewe anawauliza hii anaiona hapa ni shule au zizi la ng'ombe? Mjibuni Mwewe basi, ili atakaporudi afikishe salamu kutoka kwa waziri mwenye dhamana ya elimu. Haya anayoyaona Mwewe ni madarasa ya shule au zizi la ng'ombe? Ikiwa haya anayoyaona Mwewe hapa ni madarasa ya shule, basi watendaji nyie wa halmashauri ya wilaya ya Ulanga mnapaswa kujitathmini. Ndiyo, mjitathmini mara mbili mbili tena, kama mnastahili kuendelea kukaa maofisini mwenu mkiendelea kunywa chai, huku mwisho wa mwezi mkienda kuchota mishahara. Mwewe anauliza hivi, hiyo mishahara mnakinga kwa kazi gani hasa mnayoifanya?
wakati wanafunzi wanasoma kwenye mabanda yanayofanana na zizi la ng'ombe. Oneni aibu basi japo kidogo, oneni aibu watendaji nyie, muone huruma hata watoto wenu basi. Haya siyo madarasa hata kidogo, hata wanyama hawawezi kulala humu. Kutoka Ulanga, Mwewe anarejea kwa mzee wa hapa kazi tu kufikisha taarifa hii na kumuonyesha mabanda haya. Sasa kazi kwenu nyie. Mwewe huyo enda zake.
Mnaulizwa wana Ulanga, mmelala? Hayo ni madarasa ama mabanda ya kufugia kuku? Basi ni jicho la mwewe. Punde tarejea hapa na habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.